Mic testing. Mic testing. Mic testing. Luka 17 mstari wa 26. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Mic testing.
Nikaza hapo ndio nimeona inapinduka.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa siku nyingine Mwenyezi Mungu ameweza kutuzawadia ili tuweze kuendelea na mjadala huu ambao umekuweko tangu siku ya kwanza, siku ya Jumapili hadi siku ya leo. Na tunashukuru kwamba Waislamu wamekuwa pamoja nasi kuanzia siku hiyo ya Jumapili hadi siku ya leo, tunapokuwa tukijadiliana mada mbalimbali. Tulijadiliana uungu wa Yesu, tukajadiliana kuhusiana na Yesu kuwa mwana wa Mungu, tukajadiliana kuhusiana na majini ndugu za kina nani na ikadhihirika. Vile vile tulijadiliana kuhusiana na Paulo jana, vile vile tukajadiliana kuhusiana na kifo cha Yesu. Leo vile vile ni siku nyingine ambao tunajadili, je, siku sahihi ya ibada ni ipi kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili? Basi Waislamu wako hapa watajitetea, tuambie, je, Ijumaa iko wapi katika maandiko? Walitoa wapi? Na mwenye Ijumaa ni nani? Vile vile kuna wenye watatetea siku ya Jumamosi, watatuambia kwa vitabu. Na vile vile kama unajihisi unaweza tetea Ijumaa, vile vile nafasi hiyo ipo kwa maandiko na ushahidi wa vitabu. Kwa hivyo muda naona umeadia, tutaomba kisha tutakuwa ni wenye kuanza. Kwa hivyo popote ulipo, naomba utulivu tuweze kuanza kwa ombi, kisha nitampandisha mwalimu dakika 15, sijui kama ni 20, alafu tutakuwa ni wenye kuendelea. Haya, tuombe. Mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa zawadi ya siku hii ya leo ambao umetuwezesha kuweza kufika, si kwa sababu sisi ni wema kuliko wale huenda wanaugua au wameaga, lakini kwa sababu ya fadhili zako, ili tuweze kukaribia wokovu kuliko jana. Tazama, tunaenda kuanza mkutano huu wa siku ya leo ambao tumekuwa tukiendelea juma nzima. Tunaomba Roho yako Mtakatifu azidi kuwa pamoja nasi tunapoanza kuanzia sasa hadi tamati. Tunaomba tujaze hekima na maarifa ili tuweze kufunzana yale yaliyomo ndani ya vitabu bila kumkejeli mtu wala kumdhalilisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Siku ya leo mimi ndio mwenyekiti ya dini. Na kama kawaida Wakristo ni wenye uadilifu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati nitamwalika mwalimu upande wa Kristo aweze kutufundisha kuhusiana na mada ya leo. Je, ni siku ipi sahihi ya ibada? Anwar, unaniangalia vizuri eh? Leo umeacha kanzu nyumbani, nashukuru wokovu na ukurimia. Kwa hivyo nakaribisha Bwana Peter Stati Kwa dakika 15 atakuwa anasomewa na dakika ngapi? Dakika 20 eh? Wamesema dakika 20 nzuri. Hapa mbona uji mwingi wanywaji ndio watapungua tu. Kwa hivyo dakika 20, siku sahihi ya ibada ni ipi? Uko na dakika 15 kamili, wasije dakika 20. Samahani, tumezoea dakika 15 wiki nzima. Kwa hivyo leo tumeanza mapema, dakika 20 nzuri. Bwana Stati namuona jukwani. Utakapokuwa ni mwenye kuanza, tutakuhesabia muda. Kiniambia uko tayari, mimi sina budi ila ni kukuhesabia muda tu.
Haya. Wakristo, Bwana asifiwe. Hiyo sauti bado mko wengi. Bwana asifiwe. Najua nataka mshtue hawa Waislamu hawa wameketi hapa, na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Hawa ndugu zetu wazuri tu tumekuwa nao hapa wiki nzima. Wamekuja jana, walikuwa kama 11 walimu peke yake. Nyinyi Wakristo sijui mlikuwa wapi, ama juu ni mbali mlikuwa kwa matatu. Najua hapa si Nairobi, hapa ni mbali, mnadanganya watu wa nyumbani mnaishi Nairobi. Hapa si Nairobi, hapa ni mbali sana na Nairobi. Nikubali tu, nataka watumishi wa Mungu wale wameketi hapa wasimame tu, wainue mikono. Pastor Mageto, Pastor Nyasani, Pastor Haya, nafikiri mnaona, unajua tuko na wachungaji wetu lazima tuwatambue. Na leo mada ya siku ya leo ni ipi siku sahihi ya ibada? Ndio mada tutakayokuwa tunajadilia siku ya leo. Mwenyekiti, unaweza tegesha saa yako ili tuanze kazi hii.
Haya.
Haya, msomaji, leo nataka tuangalie mambo fulani
Haya,
ili tujue mbivu na mbichi.
1 2, safi.
Nafikiri iko sawa yako, sio? Haya, Bwana Memba, mwenyekiti, ngoja kidogo.
Kidogo yako mtihani, sijui inakuwaje. Haya, 1
Bwana Memba, hii yangu kidogo iko chini.
1 2.
Haya, naulizwa kama sijala lunch. Ni tofauti tu, sijala ugali. Mimi unajua mimi ni Mluya. Hivi vitu vingine vyote ni mboga. Chakula ni ugali. Ukisikia Mluya anakwambia, unajua Waluya wanasema, ukimuuliza utakunywa chai ama soda, anasema nitakunywa soda nikingoja chai. Sababu huwa hatushibi, kushiba is not a vocabulary in our language. Msomaji, Luka 18 aya ni ya kwanza.
Haya, inasema hivi, akawaambia
Ndiyo akasema,
mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
ndiyo imewapasa kumwomba Mungu siku gani?
siku zote.
Sasa kumbe, ili sisi tumtukuze Mwenyezi Mungu na kumwomba, Biblia inatuambia kwamba inatupasa tumuombe kila siku. Sasa hivyo basi, najua tukisimama hapa tumekuja kuonyesha siku ya ibada ni siku gani, lakini haimaanishi kwamba kuomba Mwenyezi Mungu tumetenga siku ya maombi, kwamba kumbe kumwomba Mwenyezi Mungu ni kila siku, lakini maombi ni sehemu fulani ya ibada. Ndio maana tunasema ama ndio maana Yesu anatuambia tunastahili kumwomba Mungu kila siku. Sasa kama tunamwomba Mungu kila siku, tutafute ushahidi zaidi. Wathesalonike wa kwanza, msomaji, 5 mstari ni wa 17 inasemaje?
5:17 Tesalonike wa kwanza.
Nipe habari.
Biblia inasema ombeni bila kukoma.
Sasa kumbe Biblia inatuambia kumbe katika kumuomba kila siku maana yake ni omba bila kukoma. Hivi basi inamaanisha kama mtu anamwomba Mwenyezi Mungu si kwamba anatenga siku fulani kumwomba. Mada yetu ni ibada yetu ama siku sahihi ya ibada, si mambo ya kuomba. Kuomba ni sehemu tu. Sasa inabidi tumwombe Mungu kila siku bila kukoma, lakini tunatafutilia tujue siku ya ibada ni gani. Katika kitabu cha Waebrania 10, msomaji, mstari wa 25 inasemaje?
10:25 Waebrania inasema
Ndio, ndipo habari.
wala msiache kukusanyika pamoja
Ndio, Isome mwalimu, wasione ni kama unasema vitu zako.
Wacha nifike. Sawa, inasema hivi.
Ndio.
Waibrania.
10:25.
Safi. Inasema Biblia.
Twende.
Wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kukusanyika pamoja.
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muionavyo siku ile kuwa inakaribia.
Ndio. Aha. Sasa Biblia inatuambia kwamba tusikose kukusanyana kila mara. Sasa kumbe katika kukusanyana huku ina maana tunakusanyika mahali pamoja kwa sababu fulani. Sasa hiyo sababu ndio tunatafutilia tujue, je, basi kuna siku tuliyopewa ili tukusanyike? Kitabu ni cha Mwanzo 2 mstari wa 2 na wa 3. Inasemaje msomaji?
Mwanzo 2:2 inasema katika Biblia.
Aha. Nipe habari.
Aya, inasema hivi.
Aha.
Basi inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba. Aha. Ndio.
Mungu akaibarikia siku ya saba
Sasa siku hiyo ya saba Mungu akaibariki.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndio. Alifanya nini? Maandiko katika Biblia Mwanzo 2 inatuambia hivi kwamba siku ya saba Mungu alikuwa amemaliza kufanya kazi yake yote, na katika siku ya saba Mungu akastarehe. Lakini kuna mambo inaongeza, inasema na Mungu akaibarikia siku hiyo akaitakasa. Sasa kumaanisha kwamba kuna siku moja tu iliyobarikiwa na kutakaswa. Siku hizi zingine zote zinatajwa katika Biblia, inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku mbili, ama siku ya pili. Lakini ni siku moja tu iliyotengwa na Mungu akastarehe. Hizi zingine zote akafanya kazi, lakini hii moja akastarehe. Nao akaamuru watu hapo, ama watu ambao walikuwa bustani ya Edeni, ambao ni wazazi wetu wa kwanza, wao pia wakafuata desturi ile. Sasa hapa tunaona kwamba Mungu anapoleta siku hii hakuna Muisraeli, ni watu. Ndio maana anasema siku hiyo ya starehe hajampa Muisraeli, amepea watu. Sasa ukisikia mtu anakuja na malaria akisema oh, ilipewa Israeli, unajua ni mgonjwa. Kwa sababu hapa hakuna Muisraeli. Muisraeli wa kwanza tunamjua, na mtu akija na hiyo tutaenda hapo hapo tutafute Muisraeli wa kwanza ni nani, ndio tujue kwamba siku hii kapewa watu ama kapewa Waisraeli. Sasa siku hii ya saba ambayo imebarikiwa na kutakaswa inaitwaje? Kutoka 20 mstari wa 8 na wa 9 inasemaje?
Inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio, ndio. Aha. Lakini siku ya saba ya nani? Aha.
Katika
Sasa kumbe katika siku hii ya saba tunaambiwa siku hii ya saba si ya mtu, ni sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa kumbe tumejua, oh, kumbe kwa siku sita tufanye kazi zetu zote, lakini Mungu anasema lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa kumbe katika siku hii amri inasema siku hiyo tusifanye kazi kwa sababu ni sabato ya Bwana. Lakini pakubwa ni hivi kwamba siku hiyo imepewa jina, ni siku ya starehe, ni siku ambayo hatufanyi chochote, lakini imeitwa sabato, nayo ni siku ya saba. Kufikia hapo, hata nikiacha hii mic nitakuwa nimemaliza mada, lakini lazima tutoe ushahidi uonyeshe kwamba mambo haya ambayo tunayasema yana misingi gani na mambo gani yanayostahiki na ni nini kinastahili kufanywa katika siku hiki ili yaeleweke. Sasa mwalimu, nipe 23:3 katika siku hiyo nini kinastahili kufanywa pia.
Walawi inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Walawi, nipe habari. Ndio. Aha. Ndio. Oh, kumbe siku hiyo ni kusanyiko takatifu. Tuliposoma katika Waibrania 10 inasema tusiache kukusanyika. Kumbe katika huku kukusanyika tunakusanyika siku ya ibada, na siku ya ibada tumepewa ni ya saba, na hiyo siku ya saba imeitwa Sabato, ambayo tunaambiwa kwamba katika siku hiyo tustarehe. Sasa hii starehe pia lazima pia tuichunguze, tuelewe starehe inamaanisha nini. Nitakapokuwa nafika mwisho nitakuwa nimekueleza kukuonyesha starehe inamaanisha nini, kwa sababu kuna mtu atasema oh, mmebeba vitabu, mmekuja mkapanga, mmefanya kazi.
Oh, mmebeba spika mkakuja mkafunga, mmefanya kazi. Lakini leo hapa tutaonyesha starehe ni gani, tutaonyesha wazi kwamba siku hiyo inamaanisha nini na ni nini kinastahili kufanywa katika kitabu ya 46 Exodus mstari wa kwanza na wa pili.
Kutoka
Kutoka
sura ya ngapi?
46 Ezekieli.
Ni Ezekieli eh?
Ezekieli, samahani.
Safi.
Ona Anwar anaandika kweli, alikuwa ameanza kutabasamu.
Sawa. Ezekieli 46:1.
1 na 2.
Maandiko matakatifu yanasema hivi.
Nipe habari.
Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi,
Bwana Mungu asema hivi. Ndio. Aha. Aha. Sasa hiyo gate ambayo inaelekea mashariki itafungwa. Endelea.
lakini siku ya Sabato litafunguliwa,
Ndio. Endelea.
na siku ya mwezi mpya litafunguliwa, naye mkuu ataingia kwa njia.
Aha. Aha. Sasa tumejua kwamba kumbe siku hiyo ya Sabato itafunguliwa kwa sababu fulani. Na ndio hiyo sababu tumeitafutilia, tunaonyesha ni ibada. Na ndio sababu hiyo ni kusanyiko, na kusanyiko hili ni ibada. Sasa watu wa Mungu kumbe wanajua siku hiyo ni siku ya kuabudu, ni siku ya ibada. Mwalimu, hebu vuka katika kitabu hiki kingine. 2:45. 2:45.
Inasema ndani ya Qur'ani
Nisomee mchuzi wake hapo, maelezo hapo chini.
2:45.
Quran Farsi.
Bakara inasema, ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi, lakini yanawahusu watu wote.
Ninasemaje? Ndio, lakini sasa kumbe maneno haya yanaambiwa nani?
Wayahudi
Lakini yanahusu watu watu wainue mikono.
wote
Watu. Hapa kuna mbao. Mambo haya yanawahusu watu wangapi?
wote.
Wote. Sasa kumbe basi, ingawa wanaambiwa Mayahudi, lakini mambo haya yanawahusu watu wote. Sasa mtu kama si mtu tunajua haimuhusu, lakini inawahusu watu wote. Sasa mwalimu, nataka kupata hivi. Je, hii amri ni lazima ifanywe ama ni tafadhali? Je, mtu anaweza fika mahali aseme siwezi fanya? Je, ni tafadhali ama ni amri? 4:47 Quran. 4:47.
Inasema hivi ndani ya Qur'ani 4:47, enyi mliopewa kitabu,
Nipe habari. Ndio. Enyi mliopewa kitabu.
aminini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla kuwalaani kama tulivyolaani watu walioiharibu utukufu wa Jumamosi.
Ndio. Aha. Zifanye nini? Endelea. Oh, kumbe wanasema kama hamtaitii siku hii tutageuza nyuso zenu zifanye nini?
Kisogoni
Kumbe ina maana ni kitu ya kuombwa ama ni lazima?
ni lazima, na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa.
Na amri. Aha. Oh, kumbe amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanya nini? Sasa kumbe watu wanastahili kutii siku gani?
Sabato.
Umesoma kitabu gani?
Qur'an.
Si Biblia. Sasa kumbe watu wote wameamuriwa kwamba wafuate siku ya Sabato. 16:124. Hebu tujue mwalimu, hapo hapo tu. Hapo tu 16:124, samahani.
Haya.
16:128 na 4.
Inafika tu 16 124 ndani ya Qur'an.
124. Ndio. Kuna watu hushika siku moja tu. Je, wanaambiwa nini watu hawa wanaoshika hiyo siku moja ambayo wanafikiria ndio ibada?
Aya 16 124.
Ndio. Nipe habari mwalimu.
Safi.
Aha.
Inasema hivi katika aya 124.
Inasemaje? Ndio.
Ninafika kwa haraka.
Twende mwalimu.
Aya inasema hivi, hakika siku ya Sabato
Ndio. Hakika siku ya Sabato.
Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi.
Ndio. Siku ya Sabato ni? Hujasoma vizuri. Ni Ijumaa.
Hapana, Jumamosi.
Kitabu gani unasoma wewe?
Nasoma Qur'an.
Inasema
Inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi.
ni lini? Endelea.
Aya inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Wala. Aha. Aha. Sijui kama wanasikia kama ilivyo katika, wanastahili washike siku gani?
Uislamu Jumamosi.
Si siku fulani peke yake. Wanaelewa? Kisha unaona paka Ngugi anajishika kichwa, anajua oi, tumeisha.
Wameelewa. Kimeharibika.
Tumeisha. Ngugi usijali, mapasta ni wawili hapa, ili hiki kitu kina maji. Kukubatiza ni rahisi sana. Wewe tunakuingiza na kamba na kukutoa. Utakuwa umeiva.
Alafu pia tutaongeza pilipili.
Alafu wewe lazima tuweke pilipili, umetusumbua siku nyingi. Aya, Siku hiyo ni juma ngapi?
Jumamosi.
Jumamosi. Nani wameambiwa?
Waislamu.
Asante. Hebu 2:65 tujue kitu mwalimu. Je, watu ambao wanakosa kuitii hii siku ya Jumamosi mambo yao vipi?
Aya. Aya.
2:65 Bakara, sura ya ng'ombe wa manjano.
Katika Suratul Bakara 2:65,
Endelea.
ati ng'ombe wa yelo hatari.
Twende.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Na kwa yakini za ndio. Endelea.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Basi wafanye nini? Kumbe watu ambao wanakosa kutii Sabato wanafanywa nini?
Wanakuwa manyani wadhalilifu,
Watu wanataka tuangalie kama kuna mikia. Kuweni manyani wadhalilifu.
wadhalilifu.
Mwalimu endelea hapo chini.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Kwa hivyo sasa ilifanywa onyo kwa wale waliokuwa zama zao, zama hizo.
na waliokuja nyuma yao.
Kumbe kuna watu ambao walikuja lini? Nyuma yao.
Nyuma.
Pia ni nini?
Wamefanyiwa onyo.
Ni onyo kwa watu ambao kwa wakati ule na wakati wana wale watakao kuja nyuma. Sawa mwalimu? Sasa tutafute tujue wanaokuja nyuma ni kina nani. 62:3 Quran.
62:3.
Quran, wale wanaokuja nyuma.
Yaani imekuwa onyo kwa wale waliokuja nyuma.
Ndio.
Hatari.
Twende mwalimu.
Inasema hivi, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao, asome aya zake.
Ndio.
Inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao,
Ndio. Na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
walio bado kuungana nao, nao ndiyo sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Ndio. Ndio sisi kina nani ambao kumbe waliokuja nyuma ni kina nani?
Waislamu
Wameambiwa Sabato ni onyo kwao, wasipofanya hivyo watakuwa nini?
manyani wadhalilifu.
Watakuwa kwa hii barabara Manyani wadhalilifu. Sasa ni onyo kwao kwa sababu wao ndio waliokuja nyuma. Mwalimu, kuna mtu anaweza kuuliza, basi na hii Sabato ni lini?
Naam. Aya.
Na hii Sabato ni lini? Unajua tumesoma, imesema wazi Jumamosi, sawa?
Safi.
Lakini tutafute ushahidi zaidi. Nipe kitabu ya 23 Luka.
Naam.
Anza mstari wa 52.
23:52.
5 5.
Endelea. 5, asante. 23:2, endelea mwalimu.
52 inasema hivi.
Ndio.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato.
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado.
Ndio. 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 Aha. Ambalo hajalazwa mtu bado.
Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na siku ile na nini? Sasa siku aliyokufa Yesu, kuna good news hapo mwalimu. Yusufu anaita Biblia ya shule.
Sawa.
Iko mahali hapo niliona.
Tito anayo.
Good news iko hapo.
Safi.
Ehe.
Inasema hivi, Luka 23
Hapo hapo tu isome. Anza mstari wa 52 ama 53 ukipenda.
inasema hivi, 53, maandiko matakatifu.
Nipe raha mwalimu. Ndio.
Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungusha sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba, ambalo hakuwa amelazwa mtu, halikuwa likitumika.
Kisha aha. Ni na ndio.
Siku hiyo ilikuwa
Siku hiyo ilikuwa siku gani?
Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Endelea. Aha. Sasa kumaanisha siku ambayo inatangulia Sabato inaitwa nini mwalimu?
Ijumaa.
Endelea 24 mstari wa kwanza.
Inasema Jumapili alfajiri na mapema, wale wanawake walikwenda kaburini.
Ndio. Siku gani imeisha mwalimu?
Sabato,
Inayofuata Sabato ikaitwa nini?
Jumapili,
Sasa kumaanisha Sabato iko katikati ya gani na gani?
Ijumaa na Jumapili,
Kuna watu wanaabudu Ijumaa na wengine wanaabudu nini?
Jumapili, Sabato
Lakini wakaacha siku gani? Sasa kumbe Sabato ndio siku ya nani?
ya Bwana.
Bwana asifiwe. Sikia mwalimu, sasa tunataka kujua pia, je, hii Sabato inaisha hapa ama tutaipata mbele? 66 22 23 kitabu cha Isaya.
Isaia inasema hivi.
66 22 23.
Natafuta mwalimu wangu, Biblia imekula chumvi kweli.
Nipe habari.
Inasema hivi, na kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zenu, asema Bwana.
Nipe habari mwalimu. Aha. Aha. Sasa ikisema mbingu mpya na nchi mpya mwalimu, ina maana kiama kishafika, kwamba Yesu ameshuka.
Safi. Naam.
Sasa Yesu akishashuka, kutatengezwa mbingu mpya na nchi mpya.
Endelea mwalimu.
Ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Endelea.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya.
na sabato hata sabato.
Sasa kumbe kule peponi pia kutakuwa na nini mwalimu?
Sabato.
Sasa mtu kama hataki sabato asiende mbinguni.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu.
Ngoja, hatumesema kina nani?
Wanadamu wote.
Umesoma vibaya, ni Waisraeli.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Wanadamu wote asema. Sasa kumbe ndio tunajua kumbe, oh, kumbe mbinguni pia sabato ipo.
Naam.
Kuna watu wanasema mwalimu, eti sabato ilibadilishwa baada ya Yesu kufufuka. Je, wanafunzi wa Yesu waliabudu siku hiyo ya sabato ama hawakuabudu? Ama walibadilisha? Na tunajua kitabu cha kwanza kiliandikwa karibu miaka 22, zaidi ya miaka 22 baada ya kwenda Yesu juu, kitabu cha Marko. Sasa hebu tujue baada yake kwenda, je, wanafunzi waliabudu? 13 kitabu ya Matendo ya Mitume mstari wa 42
13:42 Matendo ya Mitume inasema hivi: na walipokuwa wakitoka wakawasihi wawaambie maneno hayo.
inasemaje? Aha.
Sabato ya pili, sinagogi ilipofumukana, Wayahudi na waongofu na wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba.
Endelea. Ndio. Aha.
44 Hata sabato ya pili
Ndio. Hata sabato ya pili.
watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Ndio. 17 mstari wa pili.
Inasema hivi: wakisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake,
Na Paulo. Sasa unajua watu wanasema nini mwalimu? Wanasema Paulo alibadilisha siku hiyo ya ibada. Sasa hapa inasema Paulo kama ilivyokuwa nini? Endelea.
akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko.
Aha. Sabato ngapi?
Sabato tatu
Sasa kumbe Paulo ilikuwa desturi yake kwenda kufanya nini?
ibada.
Kuabudu. Alipata kwa nani mwalimu? Luka 4:16.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Kule alipolelewa. Endelea. Akafanya nini? Kama endelea. Asante. Sasa kumbe Paulo alikopi kwa yule aliyemtuma ambaye ni Yesu Kristo Masihi wetu, ambaye pia kama ilivyokuwa desturi yake aliabudu siku ya saba, siku ya Sabato. Haleluya. Naona kirungu sijui kama imekwisha.
Sekunde zimebaki haziwezi ruhusu hata kuku kumeza punje la hindi.
Haya.
Kwa hivyo nafikiri amen.
Mungu awabariki wapendwa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Alafu hii mic fundi wa mitambo. Haya. Haya, fundi wa mitambo. Haya. Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwalimu Peter Sitati ambaye ametumia dakika zake 20 vizuri kwa kuweza kufundisha kwa mujibu wa maandiko, na kama umefuatilia, ameanza ametawanisha baina ya kuomba na ibada, akasema kwamba kuomba ni sehemu tu ya ibada. Kwa hivyo basi, vile vile naarifiwa kuna watoto ambao walienda bondeni, wazazi wao wachukua hapa nyuma, hapo nyuma. Pili, nafikiri tunahitaji kiti kingine mwalimu, kuna mwalimu hana kiti pale, aje. Tatu, naarifiwa kuna watu wana kiu maji, Waislamu wapewe maji ya kunywa, alafu ya ubatizo itakuja baadaye. Semeni insha Allah. Haya. Kwa hivyo basi namkaribisha mwalimu, nafikiri ni Anwar kama sijakosea. Mwalimu Anwar anapanda. Huyu ni pasta mtarajiwa ambaye anapanda atuelezee, je, ni siku gani sahihi ya ibada kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili? Kwa hivyo akianza tu, akiniambia nianze, nitaanza, nimpe dakika zake 20 aweze kutufundisha naye anayejua kuhusiana na siku hii ya Ijumaa au Jumamosi na Jumapili. Karibu.
Haya mwalimu, anza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeteremsha kitabu cha Qur'ani kuwa uongofu kwa watu wote, Na akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mtume kwa watu wote, na akatujalia sisi tukawa watu wanamwabudu yeye siku zote. Huyu bwana aliyetoka hapa, nilikuwa nafikiria atafundisha Sabato ni nini, imeanza lini, na ni kazi gani inafaa mwanadamu afanye siku ya Sabato. Alichofanya ni kulalamika. Alifanya ni kulalamika. Mimi sija kutuma uwe Mkristo. Kama Ukristo umekushinda, acha. Kuna dini za Kihindi, ingia. Si lazima uwe Mkristo. Kama Ukristo umeshindwa kutetea, hama. Na kama hutaki Uislamu, enda ukuwe Muhindi, dini za Wahindi, si ndio? Kuna dini nyingi duniani, enda. Sasa alichofanya hapa, alikuwa anatafuta msaada kwa Qur'ani, badala kwanza atufundishe kwenye Biblia. Katika Biblia hakuna aya hata moja inayosema Sabato ni siku ya Jumamosi, hakuna. Lakini Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja kila kitu, Allah anasema ma faradna fil kitab min shay'in, katika kitabu hii hakuna kitu tulichoacha. Sasa akatafuta kwa Qur'ani kuangalia kama Sabato imeandikwa. Qur'ani imeandikwa Sabato, na sisi tunajua siku ya Sabato, na waliokuwa wanashika Sabato ni ndugu zetu, na ni kina nani? Nitamfundisha 2:65 Qur'ani, soma.
Na ndio watu wa Jumapili wakachanganyikiwa, ikabidi wachukue Jumapili.
Ndo hivyo hivyo.
Nasema hivi
2:65.
2:65 inasema, na kwa yakini
Sikiliza kwa yakini.
mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Hii ni amri Mungu amesema iheshimiwe siku gani?
Jumamosi.
Wakristo siku gani?
Jumamosi.
Mbona kwenye Biblia neno Jumamosi hakuna? Kwa Qur'ani iko na tunajua, na ni kina nani walipewa tunajua, na tunaheshimu na tunakumbushwa habari iliyotokea siku gani?
Jumamosi.
Jumamosi. Endelea.
Unajua wana Waislamu kimpango ujue. Nasema basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Basi wakaambiwa wakuwa manyani wadhalifu. Kuna watu waliambiwa waheshimu Jumamosi wakakataa, wakaambiwa wakuwe manyani. Ni kina nani? Enda kwa maelezo, enda kwa maelezo. Naam, Mayahudi kina nani?
Mayahudi inasema Mayahudi walipewa Taurati, walifanya ukaidi kuipokea.
Wakristo au Mayahudi? Naam.
65 Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Mayahudi ndo walikatazwa kufanya kazi siku gani?
Siku ya Jumamosi Mayahudi katika dini yao.
Kina nani hao? Kumbe ni Mayahudi waliokuwa Waislamu, kabila yao Wayahudi, dini yao Waislamu, kabila ya Wayahudi wanaambiwa washike Sabato. Sasa ungeleta andiko inasema Wakristo nao wameambiwa washike Sabato. Mbona Wakristo hawatajwi? Au hao watu sio dini yao ya Mungu? Wewe waambie watu kweli. Kwa nini sasa Mwenyezi Mungu anawataja Mayahudi? Alisoma 16:125. Hebu soma hiyo.
16:25
124, 124.
Inasema hivi.
Ndio aya alizotoa ndani ya Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi.
Naam. Ni kina nani hao waliopenda kwa maelezo?
Inasema habari ya kuvunja Mayahudi.
Mayahudi bado inatajwa ni Mayahudi. Kwa hivyo Wakristo hawahusiani na Sabato, na hakuna mahali Mungu ameingia agano na watu wanaoitwa Wakristo washike Sabato. Hakuna. Kama iko alete, kama iko alete. Wanatajwa Mayahudi kila wakati, ikitajwa Sabato wanatajwa Mayahudi. Kwa nini wanatajwa Mayahudi? Sababu gani Wayahudi wanaambiwa washike Sabato? Kwa nini? Why Mayahudi wanaambiwa washike Sabato? Sababu iko Kumbukumbu la Taurati 5:14.
Kumbukumbu 5:14. So inabidi warudi tu Jumamosi yao. Kumbukumbu ya Taurati
5:15.
5:15. Na wacha niipate, inasema hivi 5:15 nimeipata, inasema
Naam.
Nawe utakumbuka ya kuwa
Anzia 14.
14 inasema hivi,
Naam, anzia 12.
12 inasema ishike siku ya Sabato
Sikiza, hawa wanaambiwa ishike siku ya Sabato.
uitakase.
Hawa wanaambiwa washike siku ya Sabato. Kwa nini wanashika siku ya Sabato? Enda mstari wa 15.
15 inasema nawe utakumbuka
Wanaambiwa Wayahudi, utakumbuka.
ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
Wanaambiwa nyinyi Wayahudi mlikuwa ni watumwa katika nchi ya Misri,
na ya kuwa Bwana Mungu wako
ya kuwa Mungu
alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu
alikutoa Misri huko kwa mkono wenye nguvu akakuleta Kanaani.
na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu
Kwa sababu hiyo Wayahudi nyinyi mmetolewa Misri.
wako alikuamuru uishike Sabato.
Ushike Sabato. Nyinyi mlitolewa wapi mkapelekwa wapi ndio mshike Sabato?
Labda Kasina ametolewa labda pale nini Migori.
Sina si ametoka Migori kaja hapa. Sasa hawa Wayahudi walikuwa wanashika Sabato kwa sababu hiyo. Ndio maana sasa ilikuwa nafaa afundishe siku ya ibada. Kwa nini sio Jumamosi? Kwa nini sio Ijumaa? Na ni siku gani? Mimi sasa nafundisha. Kwanza Waislamu tuna ibada siku 7 kwa wiki, yani 24/7 sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunaleta sala kila siku, tunamwabudu Mungu 24:36.
24:36 inasema bismillahir rahmanir rahim, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe
Soma hiyo ndio nimfundishe kwanza. Kila siku tunaabudu Mwenyezi Mungu mara ngapi?
mara tano, mara tano.
Mara ngapi? Mara 5 kila siku. Lakini kuna siku moja ambayo ni kuu zaidi, ni siku kubwa, ni siku ambayo watu wanakusanyika kwa wingi kwa ajili ya kupata taarifa ya wiki. Wanakusanyika katika nyumba ya ibada kwa wingi zaidi kuliko siku zingine. Hiyo siku ni siku ya Ijumaa na siku ya Idi. Utakuta Waislamu siku ya Idi wanatoka nje kukutana na kuabudu Mungu kwa pamoja. Kweli uongo? Kweli uongo?
Kweli.
Na siku ya Ijumaa pia wanaenda msikitini kwa wengi. Kweli uongo? Kwa nini sasa 51 Qur'ani?
51 Qur'ani inasema hivi.
51 inasemaje?
51 Qur'ani inasema Kaf, na hapa kwa hii Qur'ani tukufu inasema hii ni sura ambayo Mtume akisoma sana katika hafla kubwa na sala kubwa
Naam. Enda maelezo sasa. Naam, sala kubwa, yani ibada kubwa.
kama sala za Idi
Kuna sala zaidi ambayo ni kubwa na gani nyingine?
na Ijumaa na Ijumaa
Ijumaa. Kwa hivyo tumepata ndani ya Qur'ani siku ya sala, siku ya kuabudu kwa wingi ni siku mbili, siku ya Idi na siku gani nyingine?
Ijumaa.
Ijumaa. Sasa mimi naanza kufundisha. Kwanza kwenye Biblia ni marufuku mtu kutangaza na kukata kauli kwamba siku ya ibada ni Jumamosi, ni marufuku. Kwa hivyo kwa nini ni marufuku? Kwa sababu Bible imekataza. 14:5-7 Warumi.
Oh, ndio watu wa Jumapili wakaiona hiyo. Inasema hivi Warumi
Ni marufuku hiyo. 14 14:5 Warumi.
Matendo niko Warumi 14:5 inasema hivi, mtu mmoja afanya tofauti.
5. Na anza tena 5.
14:5 kitabu cha Warumi, mtu mmoja
Mtu mmoja kama huyu kipara
afanya tofauti
anakuja kufanya tofauti
kati ya siku na siku
na siku, anakuja kuleta tofauti kati ya siku na siku.
na siku.
Anasema ati si Ijumaa, ni Jumamosi. Endelea.
Mwingine
Mwingine ambaye
aona siku zote kuwa sawasawa.
mimi sasa nimekuja nasema siku zote ni sawa sawa, kwa sababu siku zote inafaa kumwabudu nani?
Mungu, kila mtu
Mungu. Endelea. Sasa sikiliza, kila mtu baina ya mimi na huyu kipara na athibitike akili ya wewe mwambie utumie tu akili yako, hakuna maandiko.
na adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Kwa hivyo inafaa utumie maandiko. Kwa nini atumie maandiko? Kwa sababu katika Bible siku zote mbili, Ijumamosi Na Jumapili imeruhusiwa. Kutoka 12:16.
Kutoka 12.
12:16.
Kutoka 12:16.
16, sikiliza hiyo.
Naam, inasema hivi 12:16 Kutoka.
Ehe. Naam.
Nimeipata, inasema siku ya kwanza
Sikiliza, siku ya kwanza.
kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu.
Inaambiwa siku ya kwanza kwa sababu siku ya saba ni Jumamosi. Siku ya kwanza itakuwa ni siku gani? Jumapili. Kutakuwa na kusanyiko takatifu la kumwabudu Mungu. Endelea.
Na siku ya saba
Pia siku gani nyingine? Ehe.
kutakuwa kusanyiko takatifu.
Kumbe zote siku ya kwanza na siku ya saba lazima watu wakusanyike kumwabudu Mungu. Kwa hivyo hii ya kusema Jumamosi peke yake ni uongo, kwa sababu Biblia ilikataza. Hebu je, Jumamosi au Jumapili? Nifungulie ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza. Nini maana ya Sabato?
Kurasa wa kwanza.
Hajaeleza maana ya Sabato, ndio nimfundishe.
Kitabu inaonekana cha Wasabato hiki.
Ehe, wewe sikiliza hapo hiyo kitabu yenu hiyo, na kama wewe ni mwanaume njoo upinge.
Neno
Ehe.
Sabato,
Sabato, neno Sabato, Sabbath.
Sabbath kwa Kiebrania
Wewe sikiliza yenyewe, Sabbath ni Kiebrania, sio Kikristo. Endelea.
au Sabton kwa Kiyunani, lina maana ya mapumziko.
Ehe. Naam. Ina maana ya kufanya nini?
Mapumziko.
Mapumziko. Wewe umetoa wapi? Ni siku ya ibada. Inaeleza kwamba ni siku ya kupumzika. Siku hii unapopumzika unafaa kufanya nini? Ukurasa wa 9.
Kurasa, yani wewe upumzike tu hata na family ukipumzika ndo hivyo.
Pumzike tu. Ukurasa wa 9 unapumzika, uabudu Mungu au ufanye nini?
Inasema Sabato
Sikiliza, Sabato.
ya mwaka wa saba ndiyo asili ya mapumziko ambayo wafanyikazi
Ehe. Ehe. Ambayo, sikiliza, wafanyikazi
wengine siku hizi,
wengine siku hizi,
hasa wahadhiri
sikiliza, hasa wahadhiri, nyinyi wahadhiri, nyinyi wahadhiri, ehe, lakini sio nyinyi wa nasari, wale wa university, ehe, maaskofu pia
wa vyuo vikuu, maaskofu na wengine huwa nayo
na wengine huwa nayo.
ili kuandika vitabu na shughuli zingine katika kazi zao.
Kwa hivyo siku ya Sabato ni siku kuandika vitabu, sio kuabudu Mungu wewe.
Na ndio
Kwa hivyo fanyeni kazi ya uandishi vitabu tu, si anaandika unaambiwa andika kitabu, sio karatasi, si siku ya kumwabudu Mungu.
Kasina anaandika karatasi, anaambiwa kitabu, anaandika karatasi.
Kisha kitu nyingine akasema ati Sabato ni muhimu sana. Wewe, Sabato sio muhimu kuliko Jumamosi. Ukurasa wa 16 hiyo ya kitabu, ukurasa wa 16.
Ukurasa wa 16. 16 nimeipata. Inasema hivi: kwa mjibu wa neno la Mungu,
Naam. Sikiliza, kwa mujibu wa neno la Mungu.
Sabato
Sikiliza, Sabato
kama sheria zingine
kama sheria zingine
zilizohusu maadili katika Taurati
haihusu maadili katika Taurati.
si swala muhimu la kubishania.
Unaambiwa hii Sabato si muhimu kwa ajili ya kubishania. Kwa hivyo acheni ubishi wa Sabato, si muhimu kubishania. Kwa sababu gani si muhimu? Ni kwa sababu Sabato si kwa msingi wa Injili. Ukurasa wa 18, soma hiyo.
Kurasa wa 18 inasema
Naam. Kuna Wakristo wengi.
kuna Wakristo wengi waliobadili madhehebu yao na kuwa Wasabato.
Ehe. Naam. Kuna Wakristo wanakuja kuwa Wasabato.
Wanapohubiriwa watu washike Sabato,
Ehe. Wanahubiriwa washike Sabato,
huwahubiri Injili,
hawahubiri Injili.
hawahubiri Injili, hawahubiri Injili.
Hawahubiri nini? Hawahubiri Injili.
Wanamfanya Yesu Kristo
Tulia sasa, nyinyi hamuhubiri Injili. Ni imani ya mwanamke mmoja aliyeanzisha kanisa hii ya Sabato, na jina lake anaitwa Ellen G.
G. Y na ana bwanake pia.
White. Ana bwanake na alikufa akiabudu Jumapili. Nitatoa ushahidi mkifanya mchezo. Kisha kuna huyu mwingine ambaye anaitwa William Miller, naye alikuwa anaabudu siku ya Jumapili.
Sio Jumamosi yenu, mambo yenu tu. Kisha Wakristo nyie, kisha acha tuwachunguze hawa.
Dakika 5.
Unajua hawa wanashika Sabato kisha hawakuli nyama. Hebu enda ukurasa wa 41 tuangalie habari vipi.
Yaani mbuzi ziende wapi?
Hebu enda ukurasa wa 41.
Alafu sijaelewa, ndio ameitisha maji mpaka sasa sijapewa 41.
Hata hawakuli nyama, kazi yao kushika Jumamosi tu.
Yaani hata maji hawakunywi.
Maana hawakunywi. Soma hiyo. Ukurasa 41.
41 inasema, lakini kuna wasabato wengine
Kuna wasabato kama hawa hawa.
kuna wasabato wengi
Kuna wasabato wengi kama hawa.
vijijini
Tena huko kijijini mnawasumbua sana.
ambao miili yao
Ambao hawa miili yao hawa hawana protein ya kutosha.
haina proteini ya kutosha na hawali nyama.
Nyinyi hamkuli nyama ndio hamna protein. Hakuna mmoja aliyenona, nyote mmekonda konda. Kuleni nyama nyie. Acheni kubishani hapa.
Hii kitabu kiboko hii.
Nyinyi mmekonda, hamna protein, mnazidi kuwa wagonjwa. Kuleni nyama mnone.
Kuna ingine hapa inasema vijijini, kama huyu mtu wa kwetu vindu vichenjanga.
Vijijini.
Vijijini kuna wasabato wasiokula ugali.
Ugali hamkuli ugali.
Ndio hii hapa, sio mimi nimeandika.
Mna bahati.
Busima na mlenda hakuna.
Sasa hao si Wakristo. Wakristo wa kweli wanaabudu siku gani? Enda ukurasa wa 47.
Hii kitabu kiboko.
47. Nyinyi hamna protein nyinyi, hata mkienda hospitali mnafukuzwa, mnaambiwa endeni mkale.
47.
Enda soma ya ukurasa 47.
47 inasema kwa hiyo siku ya Jumapili
Kwa hiyo sikiliza, siku ya Jumapili.
ilianzishwa tangu ufufuo wa Yesu na huendelea kuwa ibada taratibu kufika mwisho wa karne ya kwanza.
Naam.
Wakristo waliokuwa wanaabudu siku ya Jumapili
Wakristo walikuwa wanaabudu siku ya Jumapili badala ya siku gani?
badala ya Jumamosi,
Siku gani? Nyie kwa nini mnaabudu Jumamosi?
Jumamosi.
Mnaambiwa Wakristo wanaabudu Jumapili. Hawa si Wakristo, hawa ni Waislamu wanajificha. Hawa ni Waislamu wanajificha tu. Sasa Sabato ni muhimu sio muhimu? Enda ukurasa wa 50.
Ukurasa 50
Ndo tunamalizia, ndo tuingie kwenye Qur'ani. Dakika zangu zimebaki kidogo kidogo, mbili mbili hivi.
inasema kile Mtume Paulo anachosema ni kwamba mambo ya siku, vyakula na Sabato yalikuwa muhimu kabla ya Kristo hajaja.
Naam. Mambo ya siku, vyakula na Sabato.
Baada ya kufika kwake si muhimu tena.
Baada ya kufika Yesu
Paulo anasema Sabato si muhimu tena,
si muhimu. Nini muhimu? 62:9 Qur'ani.
kwa sababu Paulo unajua alikuwa ni Mroma, alikuwa Mkatoliki, ameichukua.
62:9. 62 amechukua, mkasome huko. Enda mkafanye study, mkasome huko 60.
Inasema kukiadhiniwa
Sikiliza,
kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku gani?
ya Ijumaa, ya Ijumaa,
Siku gani? Kwa hivyo ukitaka kumwabudu Mungu kwa kusali siku gani?
ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Tufanyaje? Tunaambiwa tuende upesi kumtaja Mungu na biashara tuache. Ndo siku ya ibada. Tunaabudu vipi? 22:77.
22, enyi mliamini, salini,
Enyi mliamini. Mungu anasema hiyo kuabudu ni kusali, kufanya hivi.
salini, rukuuni
Salini. Kurukuu wa Kristo ni hivi. Mnaambiwa nyinyi mkitaka kuabudu Mungu mnarukuu,
na sujuduni pamoja,
kisha mnasujudu watu wote pamoja.
mkitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Bas, ni hivi ndo kumwabudu Mungu. Unapeleka kichwa chini, huyu anapiga vigelegele na makofi na kuimba. Kuimba tu kazi yake. Kisha mimi namalizia hoja yangu ya mwisho. Hoja ya mwisho, hebu nisomee ukurasa wa 29 hiyo kitabu. Wewe rudisha hiyo kitabu huko.
Iko hapa
Ukurasa wa 29.
ukurasa wa 29.
Amefasiri fasiri Biblia kwa imani yake, huyu si imani ya Mungu. Hiyo soma hiyo.
29 inasema hivi. Wasajua Paulo alikuwa ni Mrumi Mkatoliki. Inasema 29. Vitabu unajua ingawa Wasabato huamini kwamba Biblia ni neno la Mungu, huitafsiri Biblia kwa nuru ya maono ya Ya White,
Ingawa Sabato ya Ellen G. White. Hao wanafasiri Biblia kwa maono ya White Jiwe.
ya Helen G. White.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia imekataza. Wakolosai 2:17.
Wakolosai.
2:17. 2:17. Muda umeisha eh? Hayo tunashukuru. Biblia imekataza Sabato, siku ya ibada ni Ijumaa. Kwa hivyo Wakristo tuabuduni Mungu siku ya Ijumaa. Hii ya kukosa protein kwa mwili acheni bwana.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nashukuru sana kwa sababu ya mwalimu ambaye ametoa madai, ametumia dakika zake 20, sekunde takriban 20 hivi ya kuweza kufundisha kulingana na uweza na upeo wa elimu yake. Nilichokisikia ni eti kwamba Wakristo hawana proteini. Sasa nikiangalia walimu wawili hawa wako kando yake, sasa nashindwa na mimi nani ana proteini? Wenyewe ni taabani, wanahitaji wachemshiwe supu ili wakue ndio hivyo hivyo. Sasa nafikiri mada inaendelea vizuri, itakuwa ni kutumia dakika zingine 10 10, na nashukuru kwa sababu hapa kuna walimu. Nitampandisha Bwana Stephen Kasina. Hebu nisome. Wewe toka hapo. Nashukuru sana. Alafu hapa mtengeneze njia. Mwalimu wangu, hebu nisomee kitabu cha Methali 18:17.
Inasema hivi, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Ndio. Kama mwalimu wangu Anwari. Ndio. Kama Kasina. Acha achunguzwe tuone haya madai aliyasema ni kweli au sio. Haya, nashukuru. Microphone mnafaa mtengeneze. Microphone ya mwenyekiti lazima iwe. Bana we. Haya, Bwana Kasina uko na dakika 10 kamili.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nashukuru kwa mwalimu wa Kiislamu ambaye ameshuka. Maana mwalimu wangu uko salama eh?
Nipo tu.
Maana mwalimu wa Kiislamu kitu alilete kingi ilikuwa ni vichekesho.
Naam.
Wewe ungefaa uende kwa Churchill Show, ingekuwa vizuri sana.
Sawa.
Na akaanza mwalimu, mimi namchunguza tu kule alipita. Akaanza kukejeli, oh sijui yule mwenye kipara. Wewe hujui ni ya Mungu alipeana? 13:40 kitabu cha Walawi.
13:40 kitabu cha Walawi.
Piga hiyo.
Inasema hivi
Hiyo ni ya Mungu, huwezi pinga.
13:40 kitabu cha Walawi inasema hivi, Biblia Takatifu, kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa, yu safi,
Naam. Ehe. Safi. Naam. Kwamba nywele za mtu kama Kasina na sitati. Ehe. Kwa hivyo mtu mwenye kipara ni Musa.
ni msafi
Wewe vua kofia tuone. Anajifanya asikii. Ona. Anajifanya asikii. Oi, mimi ningekuwa hapo ningehama leo. Mwalimu wangu, mimi nimekuwa namchunguza tu, ametoka nje ya mada kabisa.
safi.
Maana mada ya siku ya leo, siku sahihi ya ibada. Yeye amekuja, oh, wale hawakuli nyama. Ni kweli hatukuli nyama. Nyama gani? Ukurasa wa 503 kitabu cha Bulughul Marami.
Ibn Abin Ammar amesimulia, nilimuuliza Jabir, fisi
Ehe. Safi. Ati nani? Ayena yule anasemanga ehe.
ni windo analiwa?
Ehe.
Akajibu ndiyo,
Ala, kwa hivyo sisi Waislamu wanapaswa wafanye nini?
wakule.
Uliza Muhammadi.
Nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema hivyo.
Kwa hivyo huenda hawa kuna kwa mwalimu, huenda wametoka kula fisi chemsha saa hii. Huenda. Hiyo ni vitabu vyenu. Hata mburuke, piga burukenge.
Abdullahi bin Abbas amesimulia mburukenge, yani monitor lizard, aliliwa katika meza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa? Mburukenge. Monitor lizard. Hao wanakulanga paka mburukenge. Ndio maana unasikia wanakuja kutetateta hapa mwalimu. Alafu akakuja akasema eti Wakristo msujudu, na akapiga magoti akainua hivi. Hiyo ni makosa kulingana na vitabu vya Kiislamu. Kurasa wa 133 Bulughul Marami.
Ukurasa wa 100.
Sasa ndio wanafanya research hapa, unaona vile wanapita pita hapa mbio.
Ukurasa wa 133.
133.
Mmoja wenu
Kama vile Anwar, we Anwar, wewe usijifanye usikizi. Mmoja wenu anapofanya nini?
anaposujudu asipige magoti kama apigavyo ngamia.
Kwa hivyo ukija hapo usirudie hiyo.
Hiyo Muhammad amekataa. Na ukiendelea na hiyo mwalimu, tunamuonya tuko mapema.
Sawa.
Ukiendelea na hiyo kusujudu sujudu, shauri yako. Mwalimu
Nipo, twende.
akasema hivi, kuna kitabu amesoma akasema 265.
Ehe.
Akasema kwamba watu waliokataa Sabato walifanywa kuwa manyani. Manyani waliofanywa, watu waliofanywa kuwa manyani hawakufanywa manyani wale wa kutembea mitini, walifanywa manyani wa aina gani? Ukurasa 23 hapo.
Ukurasa wa 23.
Unajua yeye alisoma kitabu, sasa tumesoma kitabu ameanza kuteta. Oh, huyu anaharibu hapa, ungeachana na hiyo kitabu.
Manyani yanaonyesha kuwa umbo walikuwa ni watu hasa,
Manyani Ehe. Kwa hivyo kwa watu ukiwaangalia walikuwa ni watu hasa, lakini tabia zao,
tabia zao ndio zikawa za manyani na nguruwe.
kwa hivyo tabia ndio ziligeuka zikawa nyani na nini?
Na nguruwe.
Yaani tabia ya nyani ni kurukaruka, akienda kwa mti huu anaruka anaenda kwa huu. Ndio tabia zao. Unaona tuko hapa. Mada ya siku ya leo, siku sahihi ya ibada, sawa?
Safi.
Ameruka ameenda kwa kipara, ameenda kwa nyama, sijui ameenda kwa kusujudu. Hiyo yote ni tabia ya nyani.
Amesoma vitabu vya askofu fulani.
Hebu soma hicho kitabu, kimeandikwa na nani?
Ndiyo hii.
Ehe.
Imeandikwa Askofu Peter M. Kitula.
Sasa wewe unajiuliza na ukasema ni vitabu vyetu. Ukija katika kanisa letu uulize kama kuna askofu. Hapa kuna wachungaji wako hapa. Ndio utafahamu. Huko hakuna mambo ya askofu. Sasa mwalimu, askofu alifanya kitu gani?
Ehe. Safi.
Ukurasa wa 300 na ngapi? 45.
Ukurasa ndani ya Qur'ani.
Ndani ya Qur'ani soma.
Hajasoma hii.
Hawezi soma.
Inasema amri ya Sabato.
Yani kutafuta tu mambo ya nyama na mburukenge haoni, soma.
Amri ya Sabato ilishikwa tangu miaka na miaka, iligeuzwa kwa amri ya makasisi na mapadre.
Iligeuzwa Kwa hivyo ndio waligeuza.
Ndio anasoma hii.
Sasa unakuja kutuletea hiyo, unaona hiyo inakuua tu kabisa, hiyo unakufa hivyo chamende kabisa.
Ajabu hii ya kwamba hata Yesu
Sikiliza vizuri. Ajabu hii, hata
hakutoa amri
Yesu mwenyewe hakutoa amri
ya kuacha Jumamosi iliyo ni siku ya Sabato.
iliyo Sasa tunasikia Yesu mwenyewe hakutoa. Yesu mwenyewe alikuwa 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Sawa. Safi. Siku ya Sabato kama Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda kwenye ibada siku gani?
Sabato.
Siku ya Sabato. Hakuwahi kanyaga Ijumaa wala Jumamosi wala Jumapili. Nafikiri amenielewa vizuri. Mwalimu wangu amesoma akasema hii amri ilikuwa ni kwa Wayahudi.
Ehe. Sawa.
Na mimi sijakataa, ama wewe uko na mpango wa kukataa?
Sina mpango huo.
Ilikuwa ni kwa Wayahudi, lakini kivipi? 2:45 Qur'ani.
Inasema hivi 2:45.
Ndiyo. Ehe.
Mwalimu wangu, mtu au watu wowote.
Sawa. Mtu 2:45.
45.
Farisi.
Aya, sawa.
2:45.
Wacha inasema ingawa
Hiyo tunakuja hapo baadaye.
maneno haya wanaambiwa Wayahudi,
Ingawa maneno hayo wanaambiwa Wayahudi, lakini sawa
lakini yanawahusu watu wote.
Kama wewe ni mtu mkono juu. Hawa watu wote, hawa si watu. Na juzi tuliona ni mtatuambia ni kina nani. Mwalimu wangu 29:14 Kumbukumbu la Torati.
Safi. 29:14 Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo. Sawa?
Biblia Takatifu inaendelea ikisema hivi.
Naam. Ehe.
Ati ngapi mwalimu wangu? 22 29:14.
29 14. Naam.
Inasema hivi.
Sawa?
Wala
Ehe.
sifanyi nanyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye anayesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo.
Ehe. Ndiyo. Ila ehe. Safi. Ndiyo. Na yeye naye Wewe ulikuweko mwalimu?
Sikuwa.
Hata mimi sikuwepo. Hata hawa watu wote hawakuwepo.
Kabisa.
Lakini amri hiyo inafanya nini? Inawahusu.
Sawa.
Sawa mwalimu?
Ehe.
Kwa nini Sabato ikawekwa? Kwanza alikuja akasema mwalimu, siku yao ya ibada ni Ijumaa. Ijumaa si siku ya ibada. Unaweza ukaomba, maana maandiko yanasema imetupasa kumwomba Mungu siku wakati wote. Kwa hivyo unaweza ukaomba hata Jumapili, hata Jumatatu, hata Jumatano, lakini siku ya Sabato ni siku gani? Tumeona katika maandiko ni siku ya Jumamosi. Sawa mwalimu?
Safi.
Ijumaa niko namna gani? 62:9 Qur'ani.
62:9 Qur'ani.
Ndiyo.
Surati Jumua.
Ehe.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Wacha nifike. 62.
Mimi nimekuwekea mitego, ukuje uingie tena tukufukie vizuri.
Inasema hivi.
Safi.
62:9.
Ehe.
Inasema enyi mlioamini, Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndiyo. Mnaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nakuuliza swali. Leo si ni Jumamosi?
Kabisa.
Kuliadhiniwa na jana na Wednesday.
Pia hata
Kwa hivyo kukiadhiniwa wakati wa sala, fungeni biashara na endeni mkafanya nini?
mkamtaje Mwenyezi Mungu upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Teremuka. Safi.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Ndiyo.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ehe.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Ikiisha sala, piga mchuzi.
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Siku ya Ijumaa, na usikilize vizuri, siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi,
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
kama vile huyu Anwar alikuwa nadhani hapa ati ndio siku ya Sabato. Au katazi, soma.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende kusali, sio wasifanye kazi kutwa.
Wanaambiwa ndio, alafu
Na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya.
ikiisha sala yaani hujakatazwa siku ya Ijumaa, wewe fanya ibada, kutoka pale enda ukaendelee na kulima. Wewe ukishamaliza wala dhalin amin, asalamu alaykum warahmatullah, wasalamu alaykum, toka chomoka, chukua kabiro, enda ukafanya kazi. Hujakatazwa. Lakini ile siku imekatazwa kufanya kazi, 31:15 kitabu cha Exodus Kutoka.
Kutoka 31.
31:15.
Mwalimu wangu, mtihani mkubwa.
Naam.
Inasema hivi
Mimi ningekuwa Muislamu ningehama saa hii.
mjana 31:15, kazi itafanywa siku sita,
Singekaa huko. Soma. Soma. Maandiko yanasema kazi itakung'utwa siku 6.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Safi. Ndiyo.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Kila mtu safi atafanya nini? Hiyo ni amri imekauka, huwezi ukapingana nayo. Mungu amesema siku ya Sabato usifanye kazi yoyote. Mwalimu wangu sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana?
Lakini ukifanya kazi yoyote siku ya Sabato, hakika yake utauawa. Sio sisi tutakuchukua tukukung'ute mwalimu. Mungu mwenyewe atakuja kukumaliza. Kwa sababu gani? Unapokataa kumwabudu Mungu siku ya Sabato, ile ambayo amekupatia, kwa macho yake anakutazama vipi? 20:19, 16, kitabu cha Ezekieli 20:16.
Ezekiel. Ezekieli 20 aya 16.
16. Ndiyo.
Inasema hivi 16 aya inasema hivi kwa sababu walizikataa hukumu zangu, wala hawakuenda katika amri zangu, wakazitia unajisi sabato zangu,
Sawa. Ndiyo. Sawa. Safi. Wakatia unajisi sabato zangu.
kwa maana mioyo yao iliandamana na vinyago vyao.
Kwa hivyo unapokataa kumfanyia Mungu ibada siku ya Sabato, mwalimu, kwa macho yake anakuona kama mwenye unafanya ibada kwa masanamu.
Naam.
Haya, naona mwenyekiti anasema muda umekwisha. Haya.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Bwana Stephen Kasina, ametumia dakika zake 10. Kwa hivyo nampandisha mwalimu wa Kiislamu vile vile aweze kujibu hoja hiyo, aweze kusema je, maandiko haya yamesemwa vizuri au vipi? Kwa hivyo nashukuru kwa kwenu hapa, na pia natumai mnazidi kuandaa maswali. Kwa hivyo andaa swali utakaloliuliza kwa Waislamu ikiwa wewe ni Mkristo, na Muislamu aulize Wakristo vile vile. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa uwepo wenu na tunangoja maiki ya mwenyekiti ana. Kwa hivyo basi naona jukwani kuna mwalimu Hassan Kariuki. Kwa hivyo ataanza kujitetea, maana mwalimu wako akatania wenye hawana nywele. Sasa sijui kutaendaje. Haya, kazi kwako.
Shukran sana. Umesema ambaye hawana nywele ni wasafi. Kwanza mimi ndio msafi kabisa kuliko wote, kuliko ule wenyu mchungaji. Haya. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na Wakristo sisi tunapenda sana kuwasalimia na salamu za manabii, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Sasa sijui ni kwa nini mwalimu ameingia hapa akaanza kutaja mambo ya kukula fisi. Fisi inakujaje na mambo ya siku ya Sabato? Kukula fisi sijui kula nini. Hebu sikia naye Biblia inasema ukule nini. Msomaji upo?
Nipo.
36:12 Isaya. Leo hatuongei mambo ya fisi wala ya kula.
36:12.
Leo tunaongea kuhusu ibada ya nini?
Siku ya ibada ni gani? Sasa amekuja kuleta mambo ya fisi, sijui kula nini. Sasa wewe sikia na wewe kula hiyo. Unajua mwiba pahali unaingilia, hapo ndio unafanyaje? Unang'olewa. Sasa na mimi ni ung'oe.
Inasema, lakini yule amiri akamwambia,
Akamwambiaje?
je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya?
Ndiyo.
Hakunituma kwa watu hawa walio ukutani, ili wale mavi yao wenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Na nini?
Watu wanakula mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi.
Na nini? Sasa nyinyi Wakristo mtakula hiyo? Mtakula hiyo?
Hii Biblia balaa.
Namna gani? Hii kitabu ina maneno. Hataki kuingia huko sana. Mwambieni mwalimu wenu aache kuingia ingia kuchokora chokora. Akichokora na sisi tunachokora. Sasa ya pili akasema hivi katika Korani, akasema mambo haya haihusu watu wa nini, Wayahudi peke yao, ni watu wote. Soma hiyo aya yake. Hakusoma aya, ameteremka maelezo, hakusoma pale aya inasemaje? Hiyo kuhusu hiyo ni nini?
Inasema 2:45.
Soma.
45 inasema hivi, najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri
Ndiyo. Kwanza kitu ya kwanza kimetajwa ni kusubiri.
na kwa kusali.
Sasa hayo mambo ndio imeambiwa sio ya Waisraeli peke yao, bali ni ya watu wote. Mwalimu akasema akafix sabato mahali ambaye haimo. Kumbe ni habari ya kusali na kufanyaje?
Na kusubiri.
Ya kusubiri. Sasa nakuja sasa, wacha niingie katika topic yenyewe. Ni Wakristo wangapi hapo wanafunga macho wakiomba? Yaani nyinyi wote mnafunga macho mkiomba. Aliyewaambia mfunge macho ni nani? Ni Mungu aliwaambia? Mimi nauliza Mungu katika Biblia. Nyinyi kwa nini mnafunga macho nyinyi mkiomba? Somaji huko 16:30.
Na baba na 6:30 kitabu ni cha Methali kwenye kuandika.
Methali.
16:30 Inasema hivi, afumbaye macho,
Inasemaje? Inasema nini? Afumbaye macho. Kwamba katika jina la Yesu tunakuomba siku ya leo tupe watermelon, ndizi na kila kitu. So anachapa kazi siku ya Sabato. Sisi wote tunaenda draw. Nyinyi kaeni tu. Nyinyi msifanye kazi. Jioni ukifika kienda nyumbani hata huna kitu kwa mfuko. Hata leo sifanyi kazi. Soma.
inasema akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Inasema kuanzia 16, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Ndiyo. Ndiyo. Akasemaje Yesu?
Akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nimetenda kazi.
Anasemanyaje? Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwa sababu hiyo
Tulia. Kumbe Yesu alikuwa anatenda kazi siku gani mwalimu wangu?
ya Sabato,
Na sisi Waislamu tunafanya kazi siku gani?
ya Sabato,
Na Sabato. Kwa hivyo tuko nini?
roho afanye ati kazi.
Na hao hawafanyi nini? Kaeni tu hivyo hivyo.
Kwani kubeba spika hii sio kazi?
Na kukula asubuhi. Kwani amwakishi stofu nyumbani mkipika chai? Kwani sio kazi? Kwa hivyo mnataka kuniambia kutoka asubuhi hamjakula? Wacheni ujanja na nyinyi.
Mchungaji ananiambia pale hawakunywangi chai,
Wanakunywa chai, wanakunywa nini? Uji.
maji moto.
Asante sana. Haya, tunaendelea kuhusiana na siku ya Sabato. Namalizia kwanza, nauliza Paulo mwalimu wenu. Paulo, wewe unasemaje kuhusu mambo ya Sabato? Kwa sababu hawa watu wako hapa Kitengela wanatusumbua sana.
Dokta mwenyewe
Kuhusu mambo ya Sabato unatuambiaje? 2:16 Wakolosai.
2:16 Wakolosai. Daktari anasema hivi, Waefeso, Wakolosai
16.
2:16 anasema hivi daktari, basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Au nini? Kwa nini nyinyi mnahukumu Waislamu kuhusu Sabato?
Sabato. Mambo hayo kama Sabato, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo
Ndiyo. Kumbe ni mambo itakayokuja baadaye.
baadaye.
Na wanatuhukumu kuhusu nini?
Sabato,
Wanahukumu Waislamu kuhusu nini?
Sabato,
Wanahukumu wale wa Jumapili kuhusu nini? Paulo anasema tusihukumiwe kuhusu nini?
Sabato, Sabato.
Usijaribu kutuhukumu tena kuhusu mambo ya Sabato. Paulo ameweka muhuri na amefunga. Usiulize Uislamu kuhusiana na Sabato. Paulo ameweka full stop. Ya pili, ndugu zangu hawa, Sisi katika siku ya ibada, siku yetu ya ibada huwa tunafanya ibada. Kwanza, kitu ya kwanza huwa tunasujudu sisi. Na nyinyi Wakristo hamsujudu. Sijui nani aliwaambia msujudu. Sasa mimi nauliza Biblia, nauliza Korani kwanza. Je, Korani 22:77 inasemaje?
22:77 inasema, enyi mliamini, salini, rukuni,
Inasemaje? Salini, kurukuu ni kufanya namna hii. Wengine wanasema karaka katika lugha ya Kigiriki, karaka na kurukuu.
sujuduni
Sujuduni, kusujudu, angalia kusujudu. Alafu wao mwalimu wenyu wakuja watuambie hawa wanasujudu namna gani? Kusujudu, sujuduni pamoja hivi, unaenda hivi chini, unapiga magoti kwanza, alafu unafanyaje?
na muabuduni Mola wenu.
Hiyo ni kufanyaje?
Kusujudu.
Hiyo ni kusujudu. Sawa?
Naam.
Sawa. Hawa ni watu gani?
Waislamu.
Funga hapo, enda Biblia. Nauliza Biblia. Je, watu wanasujudu wasujudu? Mimi naanza na Ibrahimu. 17:3 Mwanzo.
Na 7:3 Mwanzo inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi, akaomba akisema.
Inasemaje? Akafanyaje? Ibrahimu akaanguka. Akafanyaje?
Inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Haya, tunaona hiyo ni Ibrahimu. Twende kwa Musa 34:8 Kutoka.
Inasema Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka. Musa akafanya nini?
Karaka.
Akafanya nini?
Karaka.
Twende.
Akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake mpaka nchi ni hapa chini, hapa chini.
hata nchi, akasujudu.
Kumbe Musa alikuwa anafanyaje?
Anasujudu.
Kama watu gani?
Waislamu
Na Wakristo wamekataa kufanyaje? Kwa hivyo hawamfuati nani?
kusujudu. Musa
Okay. Asante sana. Twende kwa Yesu 26:39.
akaendelea mbele kidogo,
Yesu sasa, huu mwalimu wenu Yesu, sikizeni nyinyi wa Kristo jameni. Unajua hawa wachungaji watakuja hapa na sarakasi nyingi, wakasema Waislamu wanafanya, Waislamu wanafanya. Hapa tunaangalia ukweli wa mambo. Yesu alifanyaje?
akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifurifuri, akaomba akisema.
Kumbe hata Yesu alikuwa anafanyaje?
Anaanguka kifurifuri.
Ukisoma Biblia ya Kizungu pia inasema and Jesus going a little farther and he fell on his face to the ground and prayed.
Going a little further, he fell on his face to the ground and prayed.
Kumbe Yesu alikuwa anafanyaje? Na nyinyi mkiona Waislamu wakisujudu, nyinyi mnache?
Anasujudu.
Kumbe mwalimu wenu alikuwa anafanyaje?
Afanye hivyo.
Na wachungaji wanawaambia nyinyi mfunge nini? Macho. 22:9 nimalizie.
22:9 Ufunuo Yohana inasema hivi.
Ufunuo inasemaje?
22:9, nami ndimi niliyoyaona mambo hayo.
Ndiyo.
22:9 inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki
Inasemaje? Twende kazi. Kiinue juu akione hiyo kitabu. Kitabu gani hiyo umeinua juu?
cha Biblia,
Inasema na wale washikae maneno ya kitabu hiki cha Biblia.
msujudie Mungu.
Na Wakristo wangapi wanasujudu?
Apatikana wapi?
Nyo, hii Biblia ni yetu, si yenyu.
Hawashiki. Hawashiki
Biblia ni yetu. Hawashiki Biblia, hawasujudu. Kama mkataa, unaambiwa mwenye kushika maneno ya kitabu hiki msujudie nani, mwalimu wangu?
Mungu
Na Wakristo wamekataa kufanyaje?
kusujudu.
Okay, asante sana. Nafikiri wanajielewa pahali wataenda wakikataa kusujudu. Sasa nikimalizia, narudi katika Korani, akasema wale watu waliambiwa wawe manyani, wale ni wana wa Israeli ambao walihakalifu siku ya Sabato, ndio wakaambiwa waje manyani. Lakini mwalimu anakuja na ifix, anasema wale watu ambao hawashiki Sabato ama siku ya Jumamosi, hawa wanakuwa nini?
Manyani.
Manyani. Kwa hiyo wanataka kutuambia sisi watu wa Ijumaa na Wakristo wa Jumapili, kwa sababu hatushiki Sabato tunakuwa manyani?
Ndio nashangaa.
Jameni nyinyi, wacheni hiyo mambo.
Anasema dakika mingi sana, 11 nadhani.
Dakika ni ngapi? Zimeisha?
Ni nyingi tu, nyingi, nyingi tu.
Imebaki ngapi? Imebaki ngapi sekunde?
Tuendelee baba.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Haya, nashukuru sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haya. Nashukuru sana. Huyo ni Bwana Hassan Kariuki ambaye ameweza kufundisha kulingana na elimu ambayo amepata kule msikitini.
Tunashukuru sana kwa sababu hajatukana mtu, amefundisha kulingana na upeo wa elimu yake. Kwa hivyo basi imewadia ni saa ya kuulizana maswali, uliza ujibiwe. Kwa hivyo kama ilivyo ada, Waislamu ndio watatangulia kuuliza swali, na swali likiwe ndani ya mada. Tulikuwa tunazungumzia siku sahihi ya ibada ni ipi. Naona baadhi ya walimu ametoka nje ya ibada kabisa, yani ya mada. Basi hata hivyo tutaenda hivyo hivyo, na mimi nasubiri tu atakayeuliza swali. Uko na dakika 2 kuuliza swali. Naona kule msikitini lakini hapa barabarani sheria na masharti kutumika. Haya, naona mzee wa kazi Yusufu almaarufu Mkirene amepanda huko, subiri na shekha anaongea, shekha mkubwa. Kwa hivyo haya, nashukuru uko na dakika 2 ya kuweza kuuliza swali.
Haya mheshimiwa, ukimaliza uniambie.
Kama unataka kusomewa utasomewa, ujenge swali lako ndani ya dakika 2. Haya, karibu.
Asante sana na ubarikiwe. Wewe mwenyekiti, sijakuelewa.
Nawe pia.
Leo umekuja mpaka na watoto wa shule. Hii hatari. Ndio kanisa ikwe ionekane imejaa au? Watoto hata lunch hawajakula leo Sabato. Wewe mtoto 23:3 Walawi.
Naam. 23:3 Walawi. 23:3 Walawi nasema hivi.
Nipe habari mwanangu.
23:3 nimeipata. Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Aha. Ndio. Ndio. Kabisa. Rudia tena.
Inasema mtafanya kazi siku sita.
Hawajatuambia ni gani hizo kazi mnafanyaga. Unajua hata kubaka ni kazi. Kuiba, kuua, kutembea, hata kubeba hii maspika yote hizi ni kazi.
Kutembea pia ni kazi,
Hata kuleta hii jukwaa hapa bado ni kazi. Sijui ndio hiyo moja. Twende mwanangu.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Siku ya saba kabisa. Yaani siku hiyo ni starehe kwa kwenda mbele.
Mbele
Na niangalia. Niangalia. 720 na 163 Qur'ani.
763 Qur'ani
Nijenge hoja.
inasema hivi.
Mimi nasikia sijui vipara, sijui sisimizi, sijui nini. Hii mada mimi sikuielewa, lakini nakuja hapo hapo nafikiri mada itapatikana. Nipe habari mwanangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na waulize habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Twende.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
Watu wa mji huo. Kumbe kuna watu wa mji, sio nchi na wala sio dunia, mji. Twende.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Haya, dakika zako zimeisha.
Wafanye ibada tu. Nauliza, Biblia nzima yenye mistari 31,000, mstari moja tu, sitaki nyingi, moja tu. Sabato ni siku ya ibada tu.
Ya ibada.
Haya.
Wairire buya.
Haya. Ameuliza kwa Biblia wapi Sabato ni siku ya ibada tu? Ndio swali. Haya. Najua umesikiwa. Na mimi nampandisha mwalimu Bwana Frank Onyango. Ukianza tu.
Haya, nilidhania ni swali mzito. Hiyo swali yako ni rahisi, ni kama kwenda police station kuuliza tear gas, utapewa mingi. Sasa hivi Wasabato wakusanyike hivi, alafu waulize swali kama hiyo rahisi hivyo. Sasa nitakujibu, alafu nimtibu huyu alikuwa na malaria huyu.
Kutoka 20 aya yake ni ya 8. Biblia inasema.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Twende. Ehe.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Alafu twende. Ni Twende.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe, mwana wako, wala binti yako
Ehe. Wala Ehe. Tulia. Sasa huyu anauliza mstari inasema Sabato ni siku ya ibada Siurudie ile Walawi 23:3 maana hakumaliza.
tu.
Dawa yako iko hapo, hukumaliza.
Inasema mutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu,
Soma. Twende. Sabato Twende. Ati ati walimu wa Kiislamu, kuna mikusanyiko mingi, kuna ODM, kuna Jubilee, lakini sasa hii Mungu anasema ni kusanyiko kusanyiko Sasa swali ambayo ungetuuliza ni hii kusanyiko takatifu mnafanya nini huko?
takatifu, takatifu.
Hiyo ndio ungeuliza. Lakini Biblia inasema ni kusanyiko takatifu ndani ya maandiko.
Naam.
Kama ni kusanyiko takatifu, inamaanisha hawa watu wanafanya ibada. Ni ibada, Mungu amesema ni ibada. Na Sabato kwa sababu ni ibada, mwalimu wangu, nafikiri swali yake imekufa kifo cha mende. Mwalimu wangu, mwalimu wangu, huyu mwalimu mwingine alikuja akasema watu wakilala, alisema nini?
Naam. Naam. Ehe.
Tusifunge macho tukiomba. Akasema Methali 16:30.
Ehe.
Yaani una magonjwa mengi tu na Biblia isomwi kimsikiti msikiti. Hebu soma usikie.
Kumi na ngapi?
16:30 aliyoitoa.
16.
30 chap chap.
Inasema afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Si usome. Ehe. Nini? Sasa wewe ukilala huo unalala kama unaona.
Hiyo ni Ebola hiyo.
Maana Biblia haijasema afumbaye macho akiomba, huyu ameongeza. Sasa Biblia isomwe kimsikiti msikiti, nilikuwa nakusaidia ugonjwa wa malaria itibiwe. Sasa huyu akaja akasema Yesu anafanya kazi na wao wanafanya Sasa kazi kwa Biblia ni gani?
Kazi.
Isaia 58 aya 13.
Isaya
Chap chap tuwasaidie.
58:13.
Kuna kitu kinaitwa kazi na kuna kitu kinaitwa hii si kazi. Alafu nikwambie speaker tumebeba kwa nini? Chap chap.
Inasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Twende. Ehe. Twende. Point ya kwanza anasa. Twende.
Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu kwa Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Kwa endelea. Si usome. Kwa endelea. Twende. Tulia, kutafuta ya kupendezayo, kazi ya kuleta pesa na ya kutafuta vitu riziki. Hiyo ni mambo yanayokupendeza. Yesu hakufanya hiyo siku ya Sabato.
Kuuza nguo Isili.
Kama kuuza nguo isiri, hiyo ni yako. Hiyo huwezi kufanya Sabato. Luka 6:9.
Luka.
Hatukatai Yesu anafanya kazi na kazi anayoifanya ni hii. Na Baba anafanya hata saa hii inaendelea saa hii. Soma hiyo 6:9.
Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya?
Yesu akawaambia, na sisi tunauliza Waislamu, je, au Nyinyi tunauliza hii speaker tumeleta hapa, tumekuja kutenda mabaya ama mema? Tumekuja kuwaokoa nyinyi. Kwa hivyo tunafanya mema, tunaokoa mioyo yenu, ndio sababu tumeweka hii maspika hapa. Mnajifanya mnafanya research saa hii. Akasema oh, kusujudu sijui la, hebu kusoma kwanza 22:18 Qur'ani.
22:18.
Wewe vipi? 22:18 Qur'ani.
Kweli malaria ni nyingi.
Na Bilhazia. Soma hiyo.
Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni
Je, nini? Ehe. Sasa sikieni kwa taarifa zenu, kila kilichoko mbinguni kinamsujudia kama gani?
na kilichomo ardhini na jua, mwezi, nyota, milima, miti, wanyama na wengi miongoni mwa watu.
Jua uwe inamsujudia, hata mwezi, nyota pia, hata milima, hata miti, wanyama. Ili ukija hapo utuambie miti ilifanya hivi siku gani? Ukirudi.
Akapiga magoti.
Hiyo ni ukirudi. Waebrania 4:9 anasema Paulo alibadilisha Sabato.
Inasema
Hawakubadilisha. Katika Biblia kuna Sabato zaidi ya 18. Na kuna moja tu Mungu aliandika katika amri 10. Kuna zile Musa aliandika, hatukatai. Paulo anasema hizo ziliisha, ya Mungu haiwezi kuisha. 4:9.
basi imesalia raha ya Sabato Kwa watu wa Mungu.
Basi kwa nani? Maandishi ya Paulo kwanza muwezani nayo.
Haya basi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya basi, swali liliulizwa na Bwana Yusufu limejibiwa na Bwana Franco Onyango. Kwa hivyo tutakuwa na dakika zingine 5 za kuweza kuhoji, je, amejibiwa au vipi? Naona aliuliza swali mwenyewe anakuja kujijibu sasa. Haya, msikizeni bana, uko na dakika 5 kamili na nimeanza kubonyeza kuanzia sasa.
Mwenyekiti, wacha usanii. Unajua kucheka kwenu ni ibada. Hata kitu si cha kucheka, badala ulie unacheka. Hivi huyu amenielewa huyu? Na elimu yake yote kapanda hapa kuja kufanya sarakasi mbele ya watoto. Mimi nimeuliza swali, naomba mstari moja tu, sitaki nyingi. Ndani ya Biblia mzima, Sabato ni siku ya ibada tu.
Baada
Ametoa.
wapi?
Kwa sababu hamna. Si ungesimama useme jamani hiyo haya hamna, ungekosa nini? Kwa sababu hamna. 23:3 unafikiri mimi nainjika swali wewe uweze kujibu? Labda urudi shule tena.
Inasema mtafanya kazi siku sita,
Umeambiwa utafanya kazi siku sita.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa
Siku ya saba ni siku hiyo ya saba ni kustarehe kabisa.
kabisa.
Mnastarehe vipi? Si ungekuja kutuonyesha bwana ibada hatuna, huwa tunastarehe hivi, tungeelewa. Tunastarehe hivi, kutembea, kupiga kelele, kutembea tembea na wake zetu ni starehe hiyo pia. Kuwaleta watoto hapa pia kuja kufukua fukua vumbi hapa, pengine ndio starehe, ungetuambia hivyo. We mtoto, alafu anasema ati amekuja kutuokoa.
Naam.
Uongo. 31 31 Yeremia, hujakuja kutuokoa, wewe unakuja kutupoteza. Wewe wapi?
31:31 Yeremia inasema hivi,
Twende mwanangu. Eti umekuja kutuokoa.
nimeipata.
Wewe mwenyewe hujajiokoa, alafu utaokoa mwingine. Twende.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja.
Twende. Safiri sana. Ehe. Ndio. Kwa nini? Safiri. Kumbe walianza wale wakavunja, akakuja Yesu akavunja, na hichi kizazi chote kikavunja. Ndio kokoroko na mespika. Ati tumekuja kuwaokoa. Wewe teremka.
Inasema ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli.
Ndio. Harakisha mwanangu. Hey! Sio na Wakristo na nyumba ya Israeli. Wakristo hampo na wala mpango wa kuwepo hamna, kwa sababu Biblia imekauka. Twende mwanangu.
Baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake.
Hey! Nini? Twende. Ndio. Twende. Safiri sana. Wala hawatamfundisha mtu wala jirani yake. Si ni miti. Si umekuja kutuokoa, unatufundisha na umeambiwa hutafundisha mtu ni sisi, wala jirani yako usimfundishe. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Wewe mtoto, 7:18 ya Waebrania, kwa nini ilivunjwa?
Na baba 7:18 kitabu ni cha Waebrania
Hiyo ilikuwa una. Andi, soma mwanangu.
18 Waebrania niko inasema, maana kuna kupatiliwa kwa ile amri
Ndio. Yaani kwa Kiswahili kizuri chepesi kuna kuondolewa ile amri. Twende mwanangu.
iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake,
Iliyotangulia. Kumbe Taurati yote na vituko zake ilikuwa nini?
dhaifu na kutokufaa kwake,
Dhaifu. Twende. Kisha ilikuwa haifai kabisa.
kwa maana ile sheria haikukamilisha neno.
Ndiyo. Dakika moja nzuri nzuri. Anasema dakika moja.
Naam,
Ni nzuri hiyo. Sasa Waislamu tuliambiwa Ijumaa, yani Jumamosi ilikuwa ni ibada huko wakati ilianza huko ilikuwa ibada tu. Nyinyi mnastarehe. Kuanzia leo Wakristo msidanganye wengine, hamna ibada. Kazi yenu ni kufanyaje? Ni kustarehe.
kustarehe.
Pikeni pilau, githeri, ngwashi, munywe na chai, lakini chai huwa hamnywi, mtumie uji. Ndio kustarehe huko. We mtoto upo 15 ibadilisha 35:12.
Naam, nipo.
Kutoka
35.
12. Safiri mwanangu.
Naam, ndio nakimbia huko.
Wale waliokataa kufanya ibada ndio walifanywa manyani. Nyinyi starehe, muendelee kabisa kustarehe na motoni mtakaa sana. Twende mwanangu.
12 nasema hilo sanduku.
Hey. 35 1 2.
35 Kutoka 1 inasema Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia, maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba
Hey. Nini? Hey. Twende. Hey. Ndio. Hey.
fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya
Twende.
Haya.
saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa.
Ndio. Kuanzia leo mambo ya kuja hapa futeni, mstarehe kwa kwenda mbele manyumbani kwenu. Sio mnakuja kiwanjani, utastarehe vipi ukiwa hapa? Sijui mmenielewa.
Haya. Haya basi, huyo ni mzee wa kazi ameingia, alikuwa amekunja uso utafikiria ni kizazi cha Nebukadneza, lakini ndivyo hivyo, ndivyo haki ilivyo. Kwa hivyo
Iko ngumu, unapunguza hii ndo uweke, usivute ikiwa na nguvu.
sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana, mkutano unaendelea vizuri. Swali liliulizwa na Bwana Yusufu likajibiwa na Bwana Frank, alafu Yusufu akarudi akalijibu kulingana, wanafafanua jibu, wanafafanua maelezo. Kwa hivyo basi ni wakati wa Wakristo kuuliza swali, na hivi nitauliza Mkristo mwenye swali, naona mikono imetambaa, lakini Bwana Stati alikuwa ameuliza kuuliza. Ewe niliuliza swali, maana ndivyo hivyo, maana uko na dakika 2, ukianza tu mimi nitakubonyezea swali lako. Uko na dakika 2. Ukitaka na msomaji, nafikiri unahitaji msomaji au?
Haya. Aula na majini atoke hapo.
Vindu vichenjanga waingo.
Nakubatiza tu alafu usijali.
Haya.
Kubatiza. Haya.
Kwa hivyo uko na dakika 2 kuuliza swali.
Asante. Unajua mwalimu?
Alafu mwalimu, kabla uulize, ningependa kufahamisha watu kwamba katika mafunzo kama haya kuna DVDs. Kwa hivyo baada ya sisi kuondoka tunaweza salia, lakini kwa nyumba yako kwa mfumo wa DVD. Kwa hivyo kama ungetaka baadaye ukuje utazipata. Nafikiria hivi punde kuna mtu atakuwa anaanza kuzitembeza, utapata na kwa shilingi 100. Kwa hivyo mwalimu, kuna dakika 2, alafu uulize swali lako.
Asante mwalimu. Unajua Yusufu aliuliza swali alafu akashindwa kujibu mwenyewe tena. Sasa nikashindwa. Akajibiwa, akaja hapa amekunja sura, amekunywa ndimu. Mwisho tena ameshindwa na swali lake. Majini na kusumbua brother. Kuja tukutoe majini. Mathayo 10:8 tuliambiwa tutoe mapepo. Wewe ukikuja tutakutoa. Wewe yako tunatoa mapepo 7. Alafu maji. Baada ya hiyo pastor mtarajiwa. Amina. Namuingiza kwaya huyu, lakini sauti yako sahi kwaya yezi.
Na tunamuita Paulo.
Sasa Paulo unajua ako na uniform ya kwaya tayari. Haya, msomaji, Isaya 66:22 23.
Naam. Isaya.
Ndio. Yaani ulize ile rahisi wasije wakatoroka.
Bwana we.
Wanaweza sema oh, hatuna nauli. 66:22 Isaya.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Ndio. Nipe habari. Aha. Itakuwa mwezi mpya. Nipe habari. Ndio. Aha.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Watafanya nini? Asante. Sasa kumbe wanadamu wote watakuja kuabudu Mwenyezi Mungu siku ya Sabato peponi. Waislamu, njooni mtuambie nyinyi pepo yenu, na mtupe aya, nyinyi pepo yenu hiyo Ijumaa iko wapi, imeandikwa wapi katika vitabu vyenu? Mungu awabariki.
Hiyo nikijua mimi naingia msikitini leo. Haya, mwenyekiti.
Haya, swali limeulizwa na sasa kizazi kipya cha Daawah Kenya hii
Wewe ni chokoza tu, chokoza tu.
ambao wanajiita Steel Wire.
Sisi hatuongei leo, chokoza tu. Yaani tumenyamaza tu. Unaanza kututaja taja, leo tumenyamaza tunasikiliza. Sasa ukianza tena still wire tutapanda.
Haya basi, namwona Bwana Sasaka ako juu ya jukwaa na ako na dakika 5 kamili kuweza kujibu swali ambalo limewekwa na mwalimu wa Kikristo. Kwa hivyo mwalimu, uko na dakika 5 na zinaanza sasa hivi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza nawapatia pole sana Wakristo wa Jumapili kwa sababu hapa hamuhusiki. Yaani hii mada ya leo Wasabato nazungumzia siku yao, na kama wewe si msabato motoni. Kwa hivyo karibu katika Uislamu. Wakristo wa Jumapili nazungumza na nyinyi. Siku ya kuabudu Mungu kwa mujibu wa Sabato ni Jumamosi. Kwa hivyo wewe Jumapili umepotea, njoo msikitini. Nafasi katika Uislamu ipo. Wewe tangu uanze kuzungumza umesikia akisikia akiongea kuhusu Sunday? Hajazungumza because hawa wamepotea. Kwa hivyo Wakristo sisi ni mandugu, karibuni sana msikitini. Sisi tunawakaribisha, sio kama Wasabato. Ubarikiwe. Kisha kuna mwalimu itangulia hapa mrefu kama mimi, akasema hivi, jamani, kubeba hii maspika wanakuja kutuokoa sisi, sio biashara. Lakini chairman amesahau, nikasikia ametangaza biashara ya CD shilingi 100 100. Kumbe mko ndani ya biashara ninyi. Wewe ushindwe katika jina langu. Yeremia, twende haraka haraka. Yeremia 29:21, twende 17:21.
17:21 kitabu ni cha Yeremia, inasema hivi.
Teremka haraka haraka. Naam, ndiyo Mungu asema hivi,
Nimefika baba, inasema hivi. Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu,
nyinyi watu wa Jumamosi, jihadharini nafsi zenu.
jihadharini nafsi zenu, jihadharini nafsi zenu.
Ehe, kwa nini?
Sikiza kasina, msichukue mzigo
Ndiyo, msichukue mzigo.
kama hizi maspika wowote
Twende, msichukue wowote, si ati nini, yowote. Ehe, siku spika nini, mic usichukue.
siku ya Sabato.
Maliza.
Inaendelea kusema wala msiulete ndani kwa mlango, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato.
Ehe, twende. Msomaji, hii spika ilikuwa nje ama ilikuwa ndani ya nyumba?
Naam, ilikuwa ndani tena kwa store,
Mungu amesema usitoe mzigo ndani ya nini?
ndani ya nyumba Sabato, mahannasi tu.
Siku ya ninyi Wakristo namna gani bwana? Mshindwe katika jina langu. Pastor amekuja hapa because ashajua sababu imeondoka, akauliza siku ya Ijumaa Waislamu wataabudu? Sisi tushamaliza kuabudu hapa, kule mbinguni hakuna kuabudu tena, kule ni mstarehe tu. Wewe namna gani? Piga hapa 43:68 Qur'ani.
43:68 Qur'ani
Waislamu mbinguni hakuna kuabudu, kuabudu ni hapa, tukalipo kule. Sasa mnafanya kazi hapo, unafanya kazi huko, wewe namna gani? Twende.
inasema, enyi waja wangu, waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu. Ehe. Wala twende.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu za Qur'ani na walikuwa Waislamu, ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Asante. Ehe. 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 Hakuna aya katika Biblia Mkristo anaingia peponi.
Pepo ya nani?
Hakuna. Na kama iko walete. Wakristo mnaingia peponi. Wakristo mnaingia peponi, haipatikani wala haipo. Kwa hivyo pastor, sikiza vizuri. Unafanya kazi hapa, unaenda kulipo huko. Si unafanya kazi hapa, unafanya kazi kule. Wewe namna gani wewe? Mada ya leo ilikuwa ni Sabato, kuthibitisha Sabato ni siku ya ibada, lakini hamjatoa. Yusuf kauliza swali, wapi Sabato ni siku ya ibada tu? Mmeshinda kutoa. Hakuna aya. Ni namna gani?
Yeye akaulize Ijumaa siku ya peponi.
Piga hapo Yeremia 31:31, twende.
31:31 Yeremia inasema hivi.
Twende. Ehe. Muda wangu mzuri 10 minutes inatosha.
31 anasema hivi, nimefika haraka haraka kabisa, nimefika 31:31 mwisho kabisa.
Ndio, twende haraka haraka. Na ehe.
Inasema hivi, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, sio kwa mfano wa agano lile
Angalia. Asante. Ehe. Asante. Ehe.
Nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao.
Asante. Kuwatoa walifanyaje? Wana wa Israeli kupitia baba zao walipatiwa agano na Mungu ya kuishika siku. Kwanza kitu kimoja, Sabato ilipatiwa wana wa Israeli kwa nini? Mahali walitolewa Misri walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, kulikuwa hakuna kupumzika. Walipookolewa na Musa wakapatiwa siku moja ya kupumzika. Nyinyi mmetolewa wapi? Mmetoka wapi? Wana wa Israeli ilikuwa usiku na mchana wanafanya kazi, hakuna kupumzika. Lakini walipookolewa na Musa akatolewa Misri, wakaambiwa hii siku ni ya kupumzika. Sasa Mungu asema alifanya agano na wao, hiyo agano langu waliivunja.
Haya, asante sana.
Barikiwe sana kijana Nyonono Round, rafiki yangu sana huyu. Mungu akuongoze, uwe ni Muislamu. Na Wakristo ule ambaye ako na mke mmoja ongeze mke wa pili, mpango wa kando mwachana naye.
Haya basi, mimi si Muislamu, labda mimi ni Muislamu. Atanijalia niishi Lamu, si nikuwe Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa swali liloulizwa ndilo nasikia injury time. Nampandisha mwalimu Bwana Stephen Kasina, alafu huyu jamaa akadai eti nimesema tuanze biashara. Nilisema baadaye, kuna maana ya baadaye. Kiswahili hicho, unajua mna matatizo Kiswahili, tuwafundishe dini ya kweli, tuwafundishe siku sahihi ya ibada. Ndio tunasema baadaye, kuna maana ya baadaye. Jamaa anapiga miayo hatari sana. Kwa hivyo uko na dakika 5.
Asante bwana mwenyekiti.
Haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamani wa kuhurumiwa huyu Sasaka huyu.
Kabisa.
Maana laiti angelijua maandiko mwalimu, vitu amezungumza angezungumza.
Naam. Kabisa.
Ati wewe wake wawili wawili, hiyo ungezungumza. Akasema hivi, point ambayo nimempata, amekashifu mwenyekiti ambaye amesema kwamba CD ziko hapa zinauzwa.
Naam.
Akasema wewe siku ya Sabato imeisha. Kwa mujibu gani wa Biblia? Unajua huyu anasubiri mpaka saa 6 ifike ndio aseme sasa siku imeisha. Biblia isomwe hivyo 23:32 Walawi.
Inasema hivi,
Saa hii tunaweza fanya kazi kabisa mwanangu, saa hii.
itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
Safi?
Inasema nanyi mtazitesa nafsi zenu wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika sabato.
Ndio. Wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni. Kwa hivyo sabato imefika jioni, sabato imefanya nini?
Imeisha.
Imekamilika. Kwa hivyo saa hii CD inaweza ikatembezwa watu wakanunua.
Ziuzwe watu wanunue.
Alafu mzigo ambao anasema mwalimu, hebu nisomee 13:32 kitabu cha Nehemia 13:15.
Nehemia anasema ni box speaker.
Hiyo mzigo ilikuwa ni mzigo gani? Soma.
Siku hizo naliona katika Yuda watu wengine wakikanyaga mashinikizo na mvinyo siku ya Sabato, na wengine walichukua miganda na kuwapakia punda zao, na tena mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo.
Sawa? Ndio. Walichukua miganda wakapakia punda zao. Sasa hiyo ndio mizigo ambayo Mungu alikataza, sio mizigo ya kubeba maspika. Maspika haya yanakuja kukuhubiria wewe ili upate kujua uzima wa milele.
Abatizwe.
Akasema hivi mwalimu kwamba wao ibada hakuna mbinguni. Sasa hiyo mbinguni unaenda kuvaa kitu gani? Hukuambia watu 47:15 Qur'ani. Hiyo ndio kazi unaenda huko.
47 ndani ya Qur'ani inasema hivi, mfano wa pepo walioahidiwa watawa cha Mungu itakuwa hivi:
15 ndani ya Qur'ani. Usikilize sasa kabla hujaenda. Mfano wa pepo ambao unaenda
imo mito ya maji yasiyovunda
hiyo mbinguni iko na mito ya maji yasiyovunda,
na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi kumi kumi.
sawa na mito. Kwa hivyo huko wanaenda kunywa nini? Kangara wanaenda kuburudika nao huko mbinguni, huko kwao, huko sio kwetu. Lakini kwetu tunapoenda mwalimu, ni kitu gani tutafanya?
Naam.
66:23 66:23 Isaya.
Ati ngapi? Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyozifanya zitakavyokaa mbele zenu, wasema Bwana, ndivyo jina lenu na uzao wenu utakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Sawa, ndio.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu.
Kwa hivyo mbinguni watu wataabudu siku gani?
Sabato.
Hakuna cha Ijumaa. Ati ufike mbinguni mwalimu, ufike Ijumaa Mungu anasema tulieni sasa, Waislamu anza Allahu akbar, Allahu akbar, mbinguni. Hiyo mbinguni haikaliki.
Akaambia Wakristo wa Jumapili waende msikitini.
Akasema hivi ati Wakristo wa Jumapili poleni sana, ati wao ati mkuja msikitini. Mkristo usikilize vizuri, msikitini si mahali pa kwenda. Kwa sababu gani? Ukurasa wa 495 Mayunga.
95 inasema hivi.
Ndio msikiti
Msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
au nao wana hawa soma
Kitovu cha misikiti ni miharabu, na mihirabu maana yake ni mahala pa vita na mapambano.
mihrabu ni nini? Na ukienda huko naenda kukung'uta, usijaribu kwenda msikitini Mkristo, kaa kanisani. 4:15 Petro wa kwanza.
Inasema hivi, Petero wa kwanza.
4:15.
Ninafika kwa haraka.
Msikitini usijaribu kwenda huko, wachia hawa.
Inasema hivi, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi.
Ndio Mkristo, andiko hili lako, mtu akwenda asiteswe kama muaji ama mwivi,
Lakini ikiwa kwa sababu
ikiwa kwa sababu kama ni Mkristo mkono juu, hawa Kristo hawa, ikiwa kwa sababu ni Mkristo, bali
ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
katika hilo jina la kuitwa Mkristo, mshukuru Mungu katika jina hilo. Mwalimu wangu tuko pamoja eh?
Kabisa.
Akasema hivi Sabato tumuonyeshe ni wapi ni siku ya ibada.
Sawa.
763 Qurani.
Na wakumbushe habari za mji uliokuwa kando kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambaye waliambiwa wasifanye kazi yoyote, wafanye ibada tu
Ndio. Ehe. Sawa. Safi. Ndio. Kwa hivyo Sabato ni siku ya ibada pekee yake, sio siku ya kufanya vitu vingine.
peke yake.
Ijumaa ni siku ya kufanya biashara, unaweza enda kuuza marashi Isili ama huku na viatu na vile, lakini ikifika Sabato ni siku ya kufanya ibada. Unamtukuza Mungu katika jina hiyo na unamfanyia ibada ambayo ni kamilifu. Mwalimu wangu 28 kitabu cha Kutoka.
Amina. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Hiyo ni amri imebaki. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Safi. Siku ya saba hiyo ni andiko limekauka. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. 4:9 Waebrania.
Waibrania inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuwahubirie mpaka unaona leo Ali hajasimama, maana amejua Sabato ya kweli. Alikuja kwa kanisa. Ukija kanisa, pastor ako hapo, hebu angalia nyuma yako, angalia hapo nyuma, hapo nyuma yako. Sio pastor ako hapo nyuma atakubatiza na maji moto. Huyo ndio pastor atakubatiza. Haya mwenyekiti.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana.
Kuna kusimama kuaga watu.
Hapo ndipo tunakamilishia kipindi hichi cha mdahalo, lakini hatujamaliza kwa sababu tunaingia kipindi kingine kuanzia sasa hivi jioni.
Wacha hiyo ni.
Kutakuwa na mambo babu kubwa ambayo unatangaziwa hivi punde. Namuona mwalimu wangu juu ya jukwaa, namkaribisha aweze kusema jambo, na vile vile nafikiri Waislamu watatuaga wanapoondoka. Haya, karibu Bwana Stati.
Haya, Bwana asifiwe wapendwa. Haleluya. Sisi tunawashukuru sana watu wa Kitengela. Mimi kuna mambo mengi tu, tulipoanza kupanga mambo haya, mimi nikipanga na kuita kutafuta walimu, mimi sikujua itakuja isha ikiwa nzuri hivi. Lakini kabla niongee, ninataka ndugu yetu Ngugi kwa niaba ya Waislamu aje aseme neno, alafu mimi nifunge, alafu tualike mchungaji. Haya watoto songeni, songeni, tokeni hapo. Je, hii watoto ya maelders, songeni huko. Wamezoea wazazi wao mbele ya kanisa, wanafikiri hii ni ploti yao. Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, amani ya Mungu iwe juu yenu. Kwanza kuna kitu nataka nianze nayo kuwashukuru waandalizi wa hii mkutano. Kwanza mmelete jambo nzuri sana katika nchi ya Kenya, waandalizi wa SDA kuwaita Waislamu na Wakristo, inaonyeshana tunaweza kukaa pamoja tukaongea mambo ya Mungu. Manake aliyetuumba ni Mungu mmoja, na haiwezekani wanasiasa wanakaa pamoja lakini watu wa Mungu hawezi kukaa pamoja. Nyinyi ni mfano mzuri sana mmefanya, na pia serikali inafaa kuunga kitu kama hii mkono, kwa sababu sioni mtu yeyote anaweza kulete Wakristo na Waislamu katika jopo moja na wakaongea bila vita, kwa amani, tena kwa uzuri sana.
Na ukiona tunakwaruzana hapa kwa maneno ya vitabu, ni vitabu. Wewe unafaa unachukua kitabu unajisomea. Nadhani walimu ambao tulikuwa tumekuja nao, kuna mzee wetu hapa anaitwa Ali. Huyu Ali anaitwa Ali Sheikh, ni mtu wa kutoka Mandera. Hebu angalia, kutoka Mandera na amekuja hapa na anafanya mkutano vizuri. Kuna Sheikh wetu anaitwa Suleiman, hapa mnamuona, amekuwa hapa kwa muda mrefu sana. Na kuna mzee wetu anaitwa mzee wa kasi, ndio huyu mzee Yusufu. Ukimuona mahali usimpige ngumi ama nini, yeye ni binadamu. Zote tumetokana na Adam na Hawa, hakuna mtu aliyetoka kando. Ni imani tuwe ni Mkristo na sisi Waislamu. Tuna mzee wetu anaitwa Hassan Kariuki kutoka Naivasha, unamuona eh? Na kuna kijana anaitwa Anwar Mahamud kutoka sehemu ya Tana River. Alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa amesimama kiti ya ubunge, usimuone hivi hivi eh? Akaja namba 2. Hii wakati ingine atakuwa namba 1. Ama namna gani Wakristo? Wakristo wangapi wamependa Waislamu? Turudi wakati mwingine hapa. Kumbe mnatupenda hivyo. Basi Mungu pia wabariki. Na ukisoma vitabu ukiona unaweza kuwa Muislamu, ni imani, unakuja unakuwa Muislamu. Ukiona utabaki kwa Ukristo, unabaki katika Ukristo. Zote tumetokana na Adam na Hawa. Kitu mzuri ni kudumisha amani. Bila amani hauwezi kwenda kuabudu kanisani. Bila amani hauwezi kwenda kuabudu msikitini. So kitu muhimu ni kuweka amani. Ukiona Muislamu unajua pia ni mwanadamu, ni ndugu yako kutokana kwa Adam, sio mnyama ama nini. Unamsalimia na kama una uwezo unamnunulia chai, na yeye kama ana uwezo anakununulia chai. Ukimuona huyu hapa nikilemewa, nampigia simu ananitumia credit, na mimi hivyo hivyo, kwa sababu zote ni binadamu. Nanipata vizuri eh? Lakini kwa sababu ni mtu wa kutoka vindu vichenjanga, mi najua vizuri sana. Ukiona kabisa kanisa imekuletea shida na unataka kuongeza mke wa pili, kuwa Muislamu, kuna ruhusa hiyo, badala ya kwenda nje. Kwenda nje ndio hatutaki mambo ya ukimwi na nini, watu wakae vizuri na kwa amani. Mpaka wakati mwingine, Mungu awabariki. Haya.
Haya, mnasemaje kwa ndugu yetu?